Nyinyi pia kwa ajili ya kutuita na kutualika, na nikawa sehemu ya mwaliko huo, kualikwa kufika. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika yote haya. Lingine ambalo pia naweza nikasema ni kwamba pamoja na kwamba leo ndo ninafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa wanawake, sasa ni wamama ama wanawake, wanawake wa Kipentekoste, wanawake wa Kipentekoste Kibaha. Leo ndo mimi nimesikia kuna kitu kama hicho, sijawahi kukifahamu, sijawahi kukisikia hata siku moja. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba Mungu imempendeza nikifahamu kwa sura hii, kwamba nikifahamu nikiwa mnenaji. Haleluya. Na ninaamini katika kukifahamu basi nitakijua vizuri na kufanyika sehemu. Amen. Lengine ambalo naweza nikasema kabla sijaanza kufundisha ni kwamba kwanza nilikuwa sijui nakuja kuzungumza na wakina nani. Nilikuwa najua nakuja kuzungumza na wanawake, wamama, lakini ni wamama gani nilikuwa siwajui. Lakini namshukuru Mungu kusimama kwangu hapa, hata tukikutana barabarani tutasalimiana. Amina. Wengine nawafahamu wachache, lakini wengine siwafahamu. Kwa hiyo imenipanulia wigo wa kuweza kupata marafiki. Amen. Na pia lingine ni kwamba ninasimama mbele yenu kwa ajili ya kuzungumza na wanawake ambao pia sikuwa ninawafahamu, kwa maana kwamba nilikuwa sijui nakuja kuzungumza na wakina nani. Kwa maana hii tukizungumza wanawake, wanawake tumeiweka katika ujumla, lakini wanawake hawa ni wakina nani? Ni wafanyakazi, ni wake za wachungaji, ni wachungaji, ni wakina nani? Nilikuwa sijui. Ehe. Kwa maana hiyo naamini kwamba nazungumza na wamama wachungaji, si wapo? Kwa sababu wengine nawajua wapo. Mama mwingine yuko pale, Mama Justin yuko pale, nawajua, na yule amesoma risala yule pale. Si wako wamama wachungaji wengine wako hapa? Kama mama mchungaji nyosha mkono. Amen. Kwa hiyo tupo. Na najua nazungumza na wamama ambao ni wake za watumishi wa Mungu. Hata kama mume wako sio mchungaji, lakini ni mtendakazi katika shamba la Bwana. Kwa sababu tuna wainjilisti, tuna huduma nyingi ambazo zinatenda kazi, ambazo katika huduma hizo wanaotenda kazi utakuta labda ni wanaume, lakini wanawake zao. Na pia najua nazungumza na mwanamke ambaye pia ni mtumishi, amesimama katika nafasi hiyo kama mtumishi, amebeba kofia hiyo kama mtumishi. Najua wapo. Kwamba nikisema kama mtumishi, inawezekana unasimama madhabahuni kuhubiri, wewe ni mchungaji, ama wewe ni unasimama katika nafasi fulani, ni kiongozi wa wamama, ni nani, lakini unasimama katika nafasi. Kwa hiyo wewe ni mtumishi. Kwa hiyo nikaona basi nifanyeje? Kwa sababu sijui naenda kuzungumza na wakina nani, niyagawe haya mafungu matatu. Kwamba mafungu haya matatu kila mmoja aweze kupata kilicho cha kwake. Amen. Kuna mwingine atakipata kama chakula cha kwenda kula leo, lakini kuna mwingine atakibeba kama lunchbox. Kwa mfano, kwa sababu tukizungumza habari za mama wachungaji, unaweza ukakaa hapo ukasema mimi sio mama mchungaji, lakini nani ajuaye kesho mume wako atakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni kama lunchbox kwako, utaihifadhi wakati utakapofika wa kuyatumia haya, basi na Bwana akutendee. Na pia utasema mimi sio mtumishi wa Mungu, lakini nani ajuae kwamba kesho Mungu anakupeleka wapi na anakusimamisha wapi? Kwa hiyo itakusaidia pia katika haya. Kwa hiyo katika maeneo yote hayo nikaona basi niyabebe kwa sura hiyo, ili nisije nikafika hapa alafu nikang'ang'aa macho. Sasa najua nazungumza na wakina nani. Haleluya. Basi mimi naitwa Hellen Sogia kama nilivyojitambulisha, ninayesimama mbele yenu, na ninaamini kabisa kwamba Bwana atakwenda kutuhudumia siku ya leo kupitia Roho wake Mtakatifu. Ninaamini nina lisali moja kulingana na ratiba ilivyoeleza. Kwa hiyo saa hizi ni saa 7 kasoro dakika 10. Kasoro dakika 5. Hiyo dakika 5 mnisamee nayo bure. Mimi nasema ni saa 7. Nimalize saa 8. Hiyo dakika 5 nisameheni nayo. Si ni sahihi? Lisali moja.
Amina, kwa sababu nimeiona ratiba. Najaribu kuweka huo muda ili nijue nitayawekaje haya yote yaweze kukamilika katika lisali moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaamini kabisa katika maisha yetu ya wokovu, maana tumeokoka. Hiyo ndio ya kwanza kwa nini tuko hapa. Ni kwamba tumeokoka, na katika namna moja ama nyingine, kama sio mtumishi wa kwenye madhabahu, ni mtumishi katika nyumba yangu, na kama sio mtumishi kwenye nyumba yangu, mimi ni mtumishi mahali nitakuwa labda ninaongoza watu, ninaongoza vikundi, ninaongoza watoto wangu, ninaongoza hivyo, lakini nitakuwa mimi naongoza. Kwa hiyo ninachojua ni kwamba sote tuliokaa mahali hapa ni viongozi kwa namna moja ama nyingine. Whether ni nyumbani kwako, whether ni kwenye madhabahu, whether ni katika section ama katika eneo lolote lile, lakini naamini kabisa kwamba upo ambaye unasimama mahali hapa ama umekaa mahali hapa kama kiongozi. Na katika kuyagawa mafungu haya matatu, kama nilivyosema, fungu la kwanza ni wake za wachungaji ama wake za watumishi wa Mungu, na fungu la pili ni wanawake watumishi, na fungu la tatu ni wanawake watendakazi. Kwamba katika fungu la pili na la tatu nitalielezea pia, kwa maana fungu la pili, mwanamke mtumishi anajua ajueje namna ya kugawa nafasi yake yeye kama mtumishi, na at the same time ni mke, at the same time ni mama. Na pia kama ni mwanamke ambaye ni mtendakazi, basi anaijuaje ama ajueje kuitendea kazi nafasi yake ya utendakazi mahali alipo, ili aweze kuwa faida mahali popote alipo, aweze kufanyika kuwa nuru mahali popote alipo, na katika chochote atakachokuwa anafanya, atakapokuwa amejiwekea hayo ndani yake, ndani ya moyo wake, basi ataweza kufanyika kuwa msaada mahali popote atakapokwenda na si hasara. Amen. Basi nitaanza tu niseme kwa ajili ya wamama wachungaji kwanza haraka, ili niwamalize, nimalizane na hapo. Kwa hiyo anayekula chakula mezani sasa ale, na ambaye anayebeba kama lunchbox aandae chombo cha kupakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo ambalo nalotaka kuzungumza nalo kuhusiana wamama watumishi, kwanza nisiseme wamama wachungaji, niseme wamama watumishi, kwa sababu inategemea na wewe ni mama ulioolewa ama unaishi na nani, na inawezekana pia labda hujaolewa lakini uko hapa, lakini huwezi jua kwamba Bwana anakupeleka katika dira ipi. Yamkini siku moja utaolewa na utaolewa na. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu moja katika hili. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba mke wa mtumishi wa Mungu ama mke wa kiongozi, mke wa mtumishi wa Mungu awaye yoyote, kwanza anapaswa atambue kwamba yeye aitambue ile huduma ambayo mume wake anaifanya. Hiyo ni point namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Aitambue ile huduma ambayo mume wake anaifanya. Na mimi nitaomba watumishi, hata msinisikilize, mimi fungeni masikio yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atambue huduma ambayo mume wake anayoifanya, kwa sababu kwa kuto kutambua huduma ya mume wake itampelekea mahali ambapo ataweza kusababisha hasara kwake na kwa utumishi wa mume wake na kwa kazi ambayo Bwana aliwaita pamoja kwa ajili ya kuweza kuifanya. Kwa hiyo la kwanza kabisa, mwanamke lazima aitambue hilo. Tunaye mwanamke Mikali katika Biblia ambaye alikuwa ni mke wake Daudi. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 11 mpaka 17, inaelezea habari ya mwanamke huyu ambaye aliolewa, alimpenda, alikuwa na kitu ndani yake cha kumpenda Daudi. Lakini pamoja na kumpenda Daudi hakuitambua huduma ya mume wake. Na kwa sababu hakutambua huduma ya mume wake ilimsababishia hasara ya yeye kama mtu katika familia ile. Kwa sababu mwanamke yeyote anapoolewa hufurahia anapobeba zawadi ya mtoto ama anapozaa katika familia ile na kuongeza uzao. Ni masononeko kwa kila mwanamke anapokuwa hana mtoto. Lakini hili lilimkabili Mikali kwa sababu kimoja tu, hakutambua huduma ya mume wake. Wakati ambapo Daudi alipokuwa anajihudhurisha mbele za Bwana, yeye aliona kwamba Daudi anafanya upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu aliona hivyo, ndipo Daudi alipohuzunishwa na kukasirishwa, laana hiyo ikawa imempata ya kutokupata mtoto. Na Biblia inasema, ngoja tusome hapo.
Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ile ya 19, Samueli wa kwanza sura ile ya 19 mstari wa 11. Nitaanzia kusoma hapo kuanzia mstari wa 11 ili kuweza kuonyesha ni namna gani ambavyo mama huyu ama dada huyu Mikali alimpenda sana mume wake. Sura ya 19. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Kesho utauawa. Mstari wa 12. Basi Mikali akamtelemsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na moto na singa za mbuzi kichwani pake na kukifinika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi. Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo Mikali, ukiangalia kwa sura hiyo mpaka akafanya hivyo. Kumbuka Sauli alikuwa ni babake Mikali, si ndio? Pamoja na kwamba alikuwa ni baba yake, lakini alimpenda sana Daudi mume wake, na akaona afanye atakavyoweza kufanya, lakini anusuru maisha ya mume wake. Huo ulikuwa ni upendo wa kipekee. Kuna mahali imeandika kabisa kwamba Mikali alimpenda Daudi. Lakini kumpenda kule hakukuweza kumsaidia kama angekuwa anatambua huduma ambayo mume wake alikuwa ameitiwa kuifanya, ingemsaidia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika Samueli wa pili sasa sura hiyo ya 6 inayozungumzia habari za yale yaliyotokea kwake, unaona sura ya 6 Samueli wa pili mstari ule wa 20. Samueli wa pili sura ya 6 mstari ule wa 20 anasema, ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yako, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli, na hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hicho ambacho kimetokea kwa Mikali. Aliweza kukosa mtoto kwa sababu ya kushindwa kuitambua huduma ya mume wake, hata amuheshimu katika hali yoyote ambaye atakaomkuta, ambaye alimuona naye. Ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa inajionyesha kwamba ya kudharaulika, lakini Daudi alikuwa amejihudhurisha mbele za Mungu. Na mara nyingi kuna hali hizo huwa zinajitokeza kwetu sisi hata wanawake. Kumbuka kabisa kwamba hata kama kwa mfano mimi ni mwanamke, wacha niseme habari zangu. Kwa mfano mimi ni mwanamke, mume wangu hata akawa ni askofu mkubwa mahali gani, lakini jambo moja napaswa nilitambue kwamba anapokuwa mbele Za wanawake yeye hushuka na kuanguka chini. Kwa hiyo hata kama mimi ni mke wake na kumuona kwamba nafasi yake ni ya juu namna gani, bado napaswa kuiheshimu ile nafasi alionayo yeye anaponyenyekea mbele za Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kushindwa kuiheshimu hiyo itasababisha mambo mengi ambayo tutayaona hapo mbele. Hasara kama hivyo tumeona kwa Mikali, na hata ile kazi ya Bwana ambayo mume wangu ameitiwa kuifanya itakwama. Mimi naweza nikawa kisababisho cha kumfanya yeye akashindwa kujihudhurisha mbele za Bwana, ama akashindwa kuifanikisha ile kazi ama lile kusudi ambalo aliloitwa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba lugha ya ushawishi itakayotoka kwangu itakuwa na uwezo mkubwa ya kuweza kumuondoa katika nafasi yake. Haleluya. Kwa hiyo kitendo hicho hilo ni la kwanza ambalo napaswa kulifahamu kwamba natakiwa nitambue huduma ya mume wangu. Kitendo cha mimi kuolewa na mtumishi huyo, hata kama nilipoolewa ilikuwa utumishi haujazaliwa ndani yake, lakini natakiwa nitambue kabisa kwamba wito huo uko ndani yake. Kwa sababu kuna mwingine anakuja anasema, aha, mimi nimeolewa na wewe mume wangu, mimi sijaolewa na mchungaji. Kwa hiyo mimi usiniambie habari za uchungaji. Wako ambaye nishawasikia wamesema hivyo kwamba mimi tena sijapanga kuolewa na mchungaji, kwa hiyo usiniletee mambo ya uchungaji hapa sasa hivi. Yaani kwamba kwa sababu nilishaolewa niko ndani. Lakini kumbe kuna kitu sikukitambua kwamba kulikuwa na wito ndani yake, ulikuwa wakati wa wito huo kufunuliwa na kuanza kutenda kazi ulikuwa haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutambue kabisa kwamba mimi sasa ninapokuwa sasa naona vitu vya namna hiyo vinatokeza na niko ndani ya nyumba, ama nimeolewa, nimekuja kuchumbiwa na Bwana amesema. Kwa sababu kuna watu ama kuna wamama ama wanawake wameondoka kwenye nafasi zao kwa sababu ya matakwa na matamanio ya mioyo yao. Kwa maana kwamba kwa sababu mimi nafsi yangu haitaki kusikia habari ya mchungaji, kwa sababu wachungaji wana shida. Tumemsikia hata mama amesema hapa, wana shida. Ukitafuta uulize wachungaji kuna shida kubeba, nani anaenda kabeba hizo shida? Mimi siwezi. Mimi nataka niolewe, nikae kwenye nyumba yangu na raha na mume wangu na watoto na ndoto zangu nilizonazo, lakini ndoto zangu siku zote zaweza kuharibiwa na Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu ndio lapaswa lisimame. Amen. Na kama Mungu ndo alinikusudia kitu fulani kwamba huyu ndo atakuwa mume wangu, hata kama nilikuwa nimeweka ndoto gani katika maisha yangu, haitakuwa hivyo, bali la Bwana litafanyika. Ili ndoto yangu iweze kutimia ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, itanipasa kwanza niondoke katika kusudi la Mungu na niliharibu kusudi la Mungu. Kwa nini kuliharibu kusudi la Mungu? Kwa sababu yule ambaye alikuwa Bwana ndo amemweka awe wa kwangu, kwa sababu anajua aliweka nini ndani yangu kwa ajili yake yeye kutimiza kusudi lile. Nitakapokuwa mimi nimekataa na nikakimbia na nikamwacha, atakwenda kuingia mahali kwengine ambapo yule mama atakuwa mwiba kwake katika utumishi wake. Lakini nani ameliharibu kusudi? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo mara nyingi tunakuwa hatuyafahamu, hatuyaoni kwa sababu yamejificha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema kutafuta kusudi la Mungu na kujua kusudi la Mungu katika eneo hilo haswa. Hiyo ni A. B, mwanamke yote ambaye anayeolewa na mtumishi ama aliyeolewa na mtumishi, unatakiwa umpe nafasi mume wako atumike ama atumikie ule wito alioitiwa. Atumikie ule wito alioitiwa. Kwa jinsi gani? Kwamba mimi kumwacha atumikie ule wito alioitiwa ni pale mahali ambapo mimi nitasimama kama msaidizi katika yeye ili aweze kutimiza lile. Mara nyingi tunarudi pale pale kusema kwamba mara nyingi wanawake, mwanamke anaweza akasema kwamba si ameitwa yeye, kwani mimi ndio nimeitwa? Mungu aliposema na yeye nilikuwepo, si alikuwa peke yake? Ni yeye, sio mimi. Mimi nimeolewa, kazi yangu ni hii, watoto ni hivi, nimpikie, nimfulie, sawa kabisa. Hiyo ni kazi ya mke kuifanya. Lakini kati ya yote hayo, mimi ni msaidizi katika kile ambacho Bwana ameweka ndani yake. Kuna neno la usaidizi ambalo limepotezwa maana yake. Na tunapoambiwa sisi ni wasaidizi, mara nyingi tunafikiria kwamba usaidizi tunaotakiwa kufanya ni ule wa kumfulia nguo. Hapana, anaweza akaajiri houseboy akamfulia. Ukafikiria kwamba ni kwa ajili ya kumpikia. Hapana, anaweza kula hotelini. Anaweza akaajiri houseboy akamfulia, akampikia. Ukisema kwamba ni kwa ajili ya kumzalia, anaweza kazaa na mwanamke awaye yoyote mwenye tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usaidizi ambao Biblia inasema ni usaidizi ambao kile kitu ambacho Mungu ameweka Mimi ndo natakiwa nikibebe, mimi nikilinde, mimi nikitunze, ili yeye afike katika ile hatima njema ambayo Mungu alimkusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu alitupatia sisi. Ama unapoingia katika nyumba ambayo yamkini mume wako ni mchungaji, unaweza ukasema kwamba mimi sihusiki, ataenda kutoa hesabu yeye mwenyewe, na wewe utatoa. Tukumbuke kabisa kwamba Mungu alipokuwa amemfanya mtu, ameumba na akamfanya mtu, alimwangalia, alimpa kila kitu, akamwambia ita majina, akaita majina, akamaliza. Lakini bado Mungu aliangalia ndani ya mwanamume yule, bado hakuna uweza unaoweza kuwa ndani yake ya kuweza kutimiliza lile kusudi alilompa la kumiliki na kutawala. Kwa hiyo ndipo akasema hapana, wacha nikamfanyie yule msaidizi. Ndipo akatoa sehemu ya mbavu yake akamfanya mwanamke, na mwanamke akasimama pale kama msaidizi kwake. Sasa kitendo cha Hawa kukaa kumsikiliza shetani kiliondoa hatima ya Adamu, ndio kilipoteza Adamu hatima ya yule mwanamume, kwa sababu wakati Hawa tu alienda kukaa chini na kusikiliza yale aliyoyasikiliza, kuwa na mazungumzo, wakakubaliana na shetani, ndipo akaondoka akampelekea mume wake, hatima ya Adamu ilienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona ile kazi ambayo mwanamke huyu alitakiwa kuifanya na hakuifanya. Yamkini alidhania kwamba kwani niliambiwa mimi si aliambiwa Adamu? Kwani niliambiwa mimi si aliambiwa yeye? Kwani niliambiwa mimi si aliambiwa yeye? Kwani nimeitwa mimi si aliitwa yeye? Kwani nitaenda kutoa hesabu mimi si atatoa yeye? Hapana. Kitendo, yani hilo neno ulielewe kabisa. Mke anayeolewa leo lazima urudi kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alituweka sisi tuwe wasaidizi. Wasaidizi katika kile ambacho ameweka ndani ya mwanamume huyo, na si kitu chengine, kwa sababu vingine vyote bado anaweza kuvifanya hata kama hana mke. Kuna watu nimeona wanaishi, wanaume wana miaka mpaka wamezeeka hawaoi, lakini wanapata huduma zote wanazozihitaji kwa sababu ana pesa. Akitafuta, anatafuta msichana, anamzalisha, anaishi, ana mtoto. Kama anatafuta mtoto, kama ni mwanamke anatafuta pesa yake, tena atanunua mwanamke, ataenda atafanya naye anachotaka kufanya. Kama ni huduma zote anazozihitaji atazipata. Lakini kuna kitu ambacho hawezi kukipata. Kitu ambacho hataweza kukipata ni kile ambacho kilimfanya Mungu akamtoa, akashindwa kumuumba mwanamke kama alivyofanya kwa mwanamume, akatoa sehemu ya mbavu. Ile sehemu ya mbavu ambayo Mungu aliitoa kwa yule mtu mbavu, kumbuka kabisa eneo lile limebaki utupu, na anayeweza kujaza mahali pale ni mimi mwanamke ambaye ndiyo mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kwamba ndio mwanamume anaweza akachukua mwanamke yoyote akaenda naye, lakini ile nafasi haitajazwa. Akienda kununua kahaba, akaenda kufanya naye mapenzi, hata kaa na yule kahaba amweleze siri zake, hata kaa na kahaba amweleze mipango yake, hata kaa na kahaba amweleze kilio chake, hata kaa na kahaba amimine moyo wake kwake, lakini moyo wake ataumimina kwa yule aliyetoka katika sehemu yake ambaye ni mke, ambaye hiyo nafasi ya usaidizi ndio Mungu aliiweka ndani ya mwanamke huyo ambaye ni wewe na mimi. Haleluya. Kwa hiyo mbali na kwamba uwe na mume ambaye ni mtumishi, sijui ni mchungaji, hata kama ni mfanyakazi, hata kama ni mfanyabiashara, kuna wakati ambapo anatoka huko alikotoka amepigwa mawe mengi sana, anaporudi nyumbani anatafuta ile sehemu ambayo iko tupu, ambayo imeumia na kuumia, maumivu yake mwanamume anayapatia hapo. Kwa hiyo anatafuta yule ambaye ni msaidizi wake apazibe pale mahali. Kwa hiyo usaidizi wetu ambao tulio nao ni ule ambao unakava ama unafunika lile eneo ambalo liko wazi, na hakuna anayeweza kulifunika isipokuwa ni mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mpaka hapo tumeweza kuanza kutambua. Siku moja zamani, mume wangu mimi alishatangulia mbele za haki. Sasa wakati huo akiwa hai, familia fulani, sio familia, kaka ni mtumishi, alikuwa mchungaji wakati huo, akawa anaoa, akaomba tusimamie harusi yake. Tukaenda, nilikuwa ni Arusha, tukaenda tukaisimamia. Kweli ile ndoa tukamaliza kila kitu, Kaisha sherehe kaisha, wakaenda huko kwao walipokuwa wanakaa. Wameenda wamefika kule, inafika hiyo siku ya Jumapili ndio wamerudi sasa, yani wameshatoka kupumzika, bwana anarudi kazini. Zamani serikali ilikuwa inaruhusu watu warudi shuleni, wakati ilikuwa bado. Kwa hiyo unakuta kama hapa ndio shule, alafu nyumbani kwao ni kama hii nyumba hapa, na hii sasa ina hii fence, lakini hiyo ilikuwa haina fence. Kwa hiyo alikuwa akitoka nje, akisimama hapo nje, hapo kanisani watu wanamuona. Chochote anachofanya pale nje, kama watu wako hapa wanamuona. Sasa mume amekuja kanisani, mke amekaa kule nyumbani. Watu kanisani wanamuona mke anatoka na vyombo, anaenda kuosha vyombo, huku kanisani sifa inaendelea. Sasa baada ya ibada nini, watu wakaanza kuuliza, mama vipi, mama vipi? Akasema mimi nimeolewa na, nitatoa tu jina tofauti, mimi nimeolewa na Elias, sijaolewa. Kwa taarifa yako niseme kwamba ile ndoa haikudumu. Mbali na kwamba ndoa haikudumu, na utumishi wa yule bwana haukudumu. Ninaposema na wewe sasa hivi aliacha. Yaani pale kitendo cha yeye kuingia kwenye ndoa, kwa sababu yule mwanamke alishindwa kusimama kwenye nafasi ya usaidizi, aliingia na kuvunja na kubomoa kila kitu kwa yule mwanamume. Yule mwanamume akaishia kupiga gitaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaishia kwenye mambo mengine mpaka ninavyosema na wewe leo. Nasema na wewe mambo ya miaka ya 90. Kwa hiyo tunaweza tukaona kitu ambacho alifanya Hawa ndio kimekuja kugharimu Yesu kuja. Na sasa tunaona na wako wengine ni wengi. Yaani huo ni mfano tu mmoja. Mwingine hivyo hivyo akawa mume wake ameitwa ni mchungaji. Yeye ni mama mchungaji. Ameshindwa kusimama kwenye nafasi. Mume anatoka huko mishale ni mikali, akifika pale nyumbani mke akimweleza mke anasema jamani, uliitwa wewe si mimi. Mimi nitakufulia, nitakupikia, nitafanya yale yanayostahili, lakini hayo siwezi kukusaidia. Hiyo ni dhana potofu ya kutokujua maana usaidizi ni kitu gani. Yule mwanamume akatembea na hemea juu juu, anatembea na hemea juu juu, mishale ikamzidi, ikampiga, ikampiga mpaka yule bwana alikufa kimwili, akawa marehemu na hayuko duniani leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, ni vitu vipo vinatokea, na ziko shuhuda nyingi ambazo naweza nikazielezea za namna hii. Kwa hiyo lazima tuelewe kabisa sisi kama wanawake, hata iwe ni kazi mume wangu anafanya, iwe ni kitu gani, kuna eneo ambalo hakuna mtu anayeweza kulijaza isipokuwa mimi ambaye Biblia imeniambia mimi ni msaidizi. Hiyo ni nafasi yangu na napaswa niisimamie vizuri sana. Sasa usiishie kwenye kumpigia pasi aonekane smart aende akapendwe na wanawake wengine kule. Hapana. Usiishie kwenye kumpigia chakula aweze kuwa vizuri anawiri akapendwe na wanawake wengine kule. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wakati utakaposhindwa wewe kusimama kwenye hiyo nafasi ya usaidizi, ukamvalisha vizuri, ukamlisha vizuri, ukamfulia nguo vizuri, kuna wengine nao watamchukua kule nje. Ndio maana wanawachukuaga alafu kisha wanakaa kule, kwa sababu ile nafasi yangu ya usaidizi nimeshindwa. Kwa hiyo kila anapotafuta kwamba nakaa naongea na nani haoni, anakutana na kipusa chengine barabarani ambaye ndio amempa nafasi nzuri ya kumsikiliza. Kwa hiyo akianza kumsikiliza na kumpetipeta, anasema mwanamke si ndio huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafasi ni nafasi ambayo ni nyeti sana, hakuna anayeweza kuikava isipokuwa mimi ambaye ni mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake nataka kusema nini nikisema haya? Sisemi hili kwa kukufurahisha. Nasema hili kwa kutaka kusema kwamba wewe uliyeolewa, hakikisha unajua kila kitu anachokifanya mume wako. Hakikisha unakifahamu. Na usiniambie ya kwamba kuna wengine hawatuambii, kwa sababu kuna mwingine hapa anasema sasa mbona sisi hatuambiwi? Mbona sisi hata kwenye utumishi kwanza ndo tunaachwa tunakaa kule nyuma, wenyewe ndio wanakaa madhabahuni. Mbona sisi hatuambiwi? Mbona sisi hatuambiwi? Bado ukisimama kwenye nafasi yako vizuri, una uwezo. Kama Hawa alikuwa na uwezo kumshawishi Adamu, pamoja na kwamba Mungu alimwambia Adamu usile, bado unaweza kumshawishi katika haya. Ni kuijua tu hiyo nafasi yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua namna ya kumshawishi utaniita siku nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hayo ama tunaziona hizo hasara ambazo chache zimeweza kutokea kwa sababu ya kwanza, mwanamke ameshindwa kutambua huduma ya mume wake, na ya pili ameshindwa kumpa nafasi mume wake aweze kutumika vizuri kwa sababu ya kushindwa kuwa msaada kwake katika yale ambayo alipashwa Kuyafanya yeye kama msaidizi. Amen. La tatu ni kwamba mwanamke anatakiwa atambue huduma ya mumewe kwamba wanapaswa kuambatana. Wanapaswa kufanya nini? Kuambatana. Kuambatana kwa maana sina maana ya kwamba basi akienda huku na wewe uko hapo nyuma, akienda huku na wewe uko hapo nyuma. Hapana. Unaweza usiwepo hapo, lakini ukaambatana naye katika ulimwengu wa roho. Kwamba mahali popote anapokwenda hakikisha unasafiri naye. Kwamba ni kwa maombi unamhifadhi anapokuwa ameenda safarini, ama pia unaweza ukaenda naye kama ikibidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuambatana ni muhimu katika maisha yetu sisi ya ndoa ama kama wamama wachungaji. Yuko Akila na Priscilla kwenye Biblia. Akila na Priscilla walikuwa ni mume na mke. Kila kitu walifanya pamoja na utumishi wao uliweza kuwa mkuu na waliweza kuokoa. Hata kuna wakati ambapo kuna mtu mmoja alianza kufundisha, alikuwa hajui Biblia vizuri, ni mchanga, akaanza kufundisha elimu potofu. Wakasimama wote wawili, Akila na Priscilla, wakamsaidia, wakamchukua yule mtu. Walikuwa na kanisa nyumbani kwao, wakamchukua yule mtu, wakakaa naye, wakaanza kumfundisha. Mama hakusema kwamba hiyo hainihusu, wewe ndio mchungaji mfundishe. Kila kitu alichokuwa anafanya mume wake alihakikisha kwamba yuko hapo kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo yamkini kwamba katika maeneo mengine unaweza kawa wewe hauna uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Yamkini labda unafanya kazi, umeajiriwa, ama labda mna watoto wachanga, ama labda kuna namna moja ama nyingine ikawa inakuzuilia. Hakikisha tangu anaondoka hapo unasafiri na yeye katika ulimwengu wa roho mpaka unahakikisha amerudi. Usisubiri akupigie simu, nimefika Msafi, nimeshafika hapa, nimepokelewa vizuri, ngoja nikupe mwenyeji wangu uongee naye. Hapana. Hakikisha wewe ndio unamsafirisha, unakuwa naye hapo katika ulimwengu wa roho, na Bwana anasema na wewe na akikuonyesha yale yanayoendelea kule. Kwa nini nasema hivi? Wanaposafiri wakienda huko wanakokwenda, wanakutana na watu wengi, na hata kama haendi na wewe, basi naitokea hata siku moja, kama kila siku anaenda Moshi, kila siku anaenda Moshi, kila mwaka anaenda Moshi, naitokea siku moja basi na mimi wakajua una mke, uende na mimi hata kama ni mara moja. Lakini kila siku unaenda peke yako, kila siku unaenda peke yako, kila siku unaenda peke yako, siku zote hizo unaenda peke yako. Kule kuna wanawake wengi ambao watakuwa wanamtazama. Kesho kutwa utasikia tu wako wamama ambao wana uwezo wao pale na mchungaji mwenyeji sasa, nimeandaa chakula nyumbani kwangu, naomba mgeni aje akale. Kumbe moyoni mwake ameshamtamani, na kwa sababu ni miaka 5 anakwenda Moshi, hajulikani mke wake ni nani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda wanakula chakula pale, atakuwa na zawadi, ataenda pelekee na mke wako. Wewe unakaa nyumbani unasubiri unaletewa vitenge, unasubiri unaletewa hiki, unasubiri unaletewa hiki. Unapokaa siku mbili ya tatu, siku utaanza kwenda, usiku ataenda tena, wataanza mawasiliano ya kisiri. Mawasiliano yataanza kutumiwa nauli. Mlikuwa mna struggle nauli inapatikana wapi? Mnafunga na kuomba nauli ipatikane, sasa inakuwa haina shida, natumiwa nauli ya ndege. Kuna mama mmoja anajitoa sana kule Moshi. Mungu ambariki sana yule mama. Kumbe yule ni ndoano zake anazivuta. Hivyo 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 hivyo. Siku nyingine mchungaji, msipate shida, mgeni kulala huko, nyumba hii kubwa, mleteni alale hapa nyumbani. Kesho kutwa yanakuwa historia nyingine. Matokeo yake utakuta anaanza kuambia mimi naenda kupumzika kidogo, nina mahali naenda kujishindia kwa ajili ya maombi. Kumbe anaenda Moshi sasa. Yule kule Moshi hajui mchungaji, huku wewe hujui ameenda wapi, umekrosiwa hivi. Kumbe amerudi kule kule Moshi, anaenda kufungiwa ndani na mwanamke, anakaa kule ndani, atalishwa, atafanya kila kitu. Amekwambia ameenda kujifungia kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kusafiri naye hata katika ulimwengu wa roho. Lakini kama unasafiri naye katika ulimwengu wa roho, Bwana atakwambia hayuko huko anakokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute mahali aliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kabisa unaambatana naye. Usikae tu nyumbani ukakaa ukasema mimi ni mama mchungaji. Hapana. Sababu kuna dhana ambazo zimejitokeza sasa hivi, wamama wachungaji wengi wamejichukua kama ma first lady. Hapana. Wewe ni mlinzi. Amen. Wewe ni mlinzi. Na kama wewe ni mlinzi, unahakikisha ujue nyendo za mume wako ni zipi, zinakwenda wapi na yuko wapi sahihi katika ulimwengu wa roho. Lazima ujue yuko wapi. Mtafute kwa gharama zozote ujue aliko. Haleluya. Kwa sababu Biblia imekukabidhi hiyo kazi na utakwenda kuulizwa. Maana yake atakapopotelea huko na akaharibiwa huko, Akaanza kufanya uzinzi huko, akaanza kufanya vitu vya ajabu, unawajibika mbele za Mungu. Usiseme kwamba shauri yake, shauri yake, hapana. Yeye aende tu, shauri yake hizi, hapana. Unawajibika kwa sababu Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni msaidizi na wewe ni mlinzi. Kwa hiyo mtafute anakoelekea, tafuta ramani yote, njia zote anazokwenda nazo, hakikisha unampata yuko wapi. Haleluya. Kwa hiyo lengine ambalo ni zuri zaidi la kuambatana na kufanya vitu pamoja, hata kama huendi lakini ukawa tayari unajua anafanya nini, najua yuko kule lakini yuko kwenye mission gani, najua yuko huku, najua anafanya nini, ni kwamba mnabeba ule mzigo kwa pamoja. Na mnapobeba ule mzigo kwa pamoja unakuwa mwepesi kwake. Kwa sababu kumbuka, katika eneo lolote atakalokuwa anaenda kuna vita kule. Na katika vita hiyo ina maana wewe utakapokuwa umesimama huku na yeye yuko kule, ule mzigo ambao anaobeba kule ama ile huduma anayoifanya kule itageuka, itakuwa nyepesi, kwa sababu mnaibeba pamoja, pamoja na kwamba wewe uko huku. Kwamba usilale, kwa sababu wengine wanafikiria kwamba wakati mume sasa amesafiri ameenda kule, nilikuwa natafuta kutoka, nilikuwa natafuta kuwa free, lakini sasa nilikuwa sipati. Sasa amesafiri kwenda kwenye huduma, wiki hii moja nataka niitumie. Leo yuko mlangoni kwa huyu, kesho yuko mlangoni kwa huyu, kesho kuta yuko hapa anafanya hivi, kesho nyingine yuko hapa anafanya hivi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambapo unatakiwa wewe na wewe umejifungia, unahakikisha kwamba mpaka anarudi. Unajua kwamba mume wangu amerudi salama, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nimeona safari ni shwari na Bwana amerudi salama. Haleluya. Bado tunaenda pamoja? Haleluya. Kwa hiyo kuambatana kunafanya ule mzigo unakuwa mwepesi, na kuambatana pia kunazaa matunda, kwamba unavyoendelea kumbeba wewe ukiwa huku, kule matunda yatazaliwa mengi na utaweza kuiona hiyo sura. Na kutumika pamoja ama kuambatana pamoja bado kutaendelea ama kutaweza kufanya ile kazi ama kufikisha ule mzigo salama. Kufikisha mzigo gani salama? Utumishi wa mume wako utafika salama mbele za Mungu. Amen. Kwamba ile kazi, ule wito wake ataweza kufika nao salama, kuimaliza ile kazi vizuri. Hivi vituko vituko vingi ambavyo huwa vinatokea huko katikati, angalau utakuwa umeweza kwa namna moja ama nyingine kuvizuia. Amen. Na ina taji yake hiyo. Haleluya. Kwa hiyo kama mwanamke jitambue hilo, kuambatana ni muhimu, aidha kwa kwenda pamoja kama muda unaruhusu, kama hali inaruhusu, na pia kama sivyo basi unakaa ukimbeba katika maombi ukisafiri naye. Hiyo ni la tatu. La nne, mwanamke unatakiwa usimame kwenye nafasi yako. Usimame kwenye nafasi yako, usimame kwenye nafasi yako. Kwamba ili niweze kusimama katika nafasi yangu, napaswa kwanza niitambue nafasi yangu ni ipi mimi sasa kama mwanamke. Niitambue nafasi yangu ni ipi kama mwanamke, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba natakiwa nihakikishe kwamba ile nafasi yangu ya usaidizi na ya ulinzi nimeitambua vyema, na natambua kwamba natakiwa kufanya nini ili niweze kusimama katika hilo. Kwa kushindwa kusimama katika nafasi hiyo vizuri kunaweza kusababisha hasara kubwa kwenu nyote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenu nyote wawili, kwa ajili ya familia, kwa ajili pia ya utumishi na hata katika ufalme wa Mungu. Sasa usipende ukawa chanzo ama sababisho ama sehemu ya uharibifu wa utumishi wa mume wako. Amen. Kwa jinsi yoyote ile, hakikisha unaijua nafasi yako. Ukiijua nafasi yako, utakaa utarelax ukiifanya vyema. Kuna shida ambayo tuko nayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio nyinyi, lakini tunayo hiyo shida kwa watu wa mama ambayo wameolewa na watumishi wa Mungu. Unakuta okay, ni sawa kama watu mnapendana ni vizuri, ukiwa na wivu na mume wako ni vizuri kabisa, hiyo ni sahihi na unaruhusiwa, si ni mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ukibeba wivu ambao umekosa maarifa ni hasara kwako. Wivu uliokosa maarifa ni hasara kwako, kwa sababu Yale ambayo unaotakiwa kuyafanya ili sasa ule uharibifu unaonyemelea katika nyumba yako ama katika utumishi wa mume wako hutaweza kuuzuia. Mwanamke anayesimama katika nafasi yake ama anayeijua na kusimama katika nafasi yake, hautamuona ameweka maspai. Maspai si unajua na kina nani? Wapelelezi. Hautaona ameweka wapelelezi wa kumfuatilia mume wake. Wewe ndio unakuwa pale kanisani. Kwa sababu wewe ndio unakuwa pale kanisani, naomba uniambie ni wanawake wangapi wanakujaga pale kwa siku. Hautaweka hiyo. Nataka nijue ni wakina nani na nani wanako karibu na yeye wanazungumza naye. Mtu yeyote anayesimama na kufanya hayo hayuko kwenye nafasi yake. Haijui na hayuko. Kumbe unaweza ukadhibiti hayo yanayokuhangaisha ukiwa na maarifa ndani yako. Ukiijua nafasi yako na ukajua kusimama kwenye nafasi yako vizuri, utamtengenezea mazingira yeye ya kujiheshimu, alafu na watu walioko karibu naye ama wanaomzunguka watamheshimu na wewe utaheshimiwa. Lakini mazingira hayo ambayo tunayoyatengeneza huwa yanaondoa heshima yetu kama wanawake. Na ndio maana unakuta kwamba watu mtakuwa mko kanisani, mama mchungaji anasengenywa na wamama na wadada. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kuijua nafasi yake. Lakini kama anaijua nafasi yake, wale hawatamsengenya, watamheshimu. Kwa sababu yale watakaomuona anayafanya, wanakuta kila wakiangalia wanakuta vitu vimekaa kwenye oda. Mume yuko kwenye oda, vitu kanisani vimekaa kwenye oda, na hata wale wanyemelezi kumnyemelea ni ngumu, kwa sababu kila kitu kimekaa kwenye oda. Amen. Kwa sababu yuko mwanamke aliyesimama katika nafasi yake, kwa sababu ameijua. Udadisi haukupeleki mahali wala haukutatengeneza, kwa sababu hata wanapofanya mambo yao ya siri wanasema hapa sasa unaona kama vile kuna mtu anatufuatilia fuatilia, tutakuwa tunakutania mahali fulani. Utaanza kuona hata uchukue simu zake uanze kuzitafuta, utakuta lugha ambazo huwezi kuelewa kule. Watu wanaongea Kihunzi. Kihunzi ni lugha ambayo watu wameitengeneza wao kwa ajili yao, ili mtu yoyote akija kusoma ama akisikiliza asielewe. Sasa wewe unabaki pale unafikiri unafuatilia, unafikiri unalinda, unafikiri unachunga, kumbe mjinga ni wewe usiyejua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kumbe naenda vizuri. Kwa hiyo nafasi zetu ni vizuri tuzijue. Kwa hiyo mwanamke yeyote anapaswa aijue nafasi yake ili aweze kuisimamia vyema. Na pia kuijua nafasi yako na kuisimamia vyema, mbali na hayo ambayo niliyosema kuweka vitu kwenye oda, hakikisha na wewe pia unamsaidia yule baba kuangalia na kuona kwamba ni namna gani ambavyo maendeleo yanaweza yakapatikana nyumbani kwetu na hata kanisani. Usikae tu ukasubiri kwamba watu wengine ndio waje wakafanya. Na wewe uwe na sehemu ya kuona kwamba kitu gani kinaweza kikafanyika hapa. Naona kama vile watu sasa hawaji kanisani, naona kama vile hivi. Wewe unainuka, unaanza kama ni kwenda kuinjilisti, kama ni unawakusanya, kama ni wamama unawakusanya, kama ni wadada unawakusanya, kama ni vijana, mnaanza kutengeneza, unakuwa creativity, unatengeneza mazingira ya kwamba hata yule mume akikaa kule anasema wow, nina msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae tu, lakini hakikisha kwamba unatengeneza hayo mazingira. Mume hayupo, amesafiri. Wewe hata siku moja huwezi kusimama madhabahuni ukafundisha. Mungu akubariki uliolewa tu na kumwambia mume wako nifundishe kuhubiri. Si alimkuta anahubiri? Kabla nifundishe kuhubiri. Sasa wewe hakikisha na wewe pia unatafuta namna gani ya kuweza kusimama kwenye nafasi ya kuziba pengo wakati ambapo yeye hayupo. Sio kwamba unafika mahali wewe unakaa tu hapo, wewe kama ambaye haupo kwa sababu mume hayupo, na wewe basi unakuwa kama haupo, watu wengine wanafanya. Najua kila mahali pana system ya uongozi wake, lakini bado kuna kitu unachoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna kitu unachoweza kufanya, kwamba unaweza ukatengeneza mazingira hata wale ambao wanaobaki kwa ile heshima watakao kuheshimu nayo, kwa sababu wanajua vitu vimekaa kwenye oda na wanajua mama amesimama, watakuja kwako kutafuta ushauri kwamba mama, hebu tushauri hapa. Amen. Lakini sasa watu wanafanya vitu hawataki ushauri, na wakikuona unasogelea wanasema wewe unakuja kutafuta nini hapa? Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu anajua wewe ni mharibifu. Hapana, tujue nafasi zetu, tusimame katika nafasi zetu, ili heshima ya utumishi wa waume zetu, heshima ya waume zetu, heshima ya nafasi zetu ziweze kusimama na kuonekana.
Kwamba watu watalazimika kukuheshimu hata kama hawataki, kwa sababu umeitengeneza hayo mazingira, na heshima lazima itasimama kwa sababu umejua nafasi yako na ukasimama hapo. Amen. Wow. Okay. Nimalize hili. Katika kumalizia hili la wake za wachungaji, nilikatize tu ili muda uliobaki niseme haya mengine. Katika haya ya kuwa mke, ni kwamba kuna siri ambaye unatakiwa uifahamu ya kwamba mwanamume hawezi kuwa mbali na mwanamke, kwa maanake mke wake, na wewe ukiitoa hiyo nafasi itakuja kukugharimu wewe. Ukiweza kuitoa hiyo nafasi wewe, itakuja kukugharimu wewe. Maana yake itakugharimu wewe kuja kuanza sasa kutafuta nafasi gani, nifanyeje ili niweze kurudi kwenye ile nafasi. Maana wengine naona ndio wamekaa karibu. Kwa nini wanakaa karibu yake? Ukifika nyumbani unaanza kugombana naye kila saa. Kwa nini fulani anakaa karibu? Jamani, ndio mtenda kazi, tunafanya naye kazi, sasa mimi nifanyeje? Kumbe wewe ulipaswa ungeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe utambue kabisa kwamba wewe ni sehemu ya mwili wake, kama nilivyosema pale mwanzo, kwa ajili ya mahali ulikotolewa, na kwa sababu wewe ni sehemu ya mwili wake, ni kwamba kuna ukamilifu wake yeye unakutegemea wewe. Na pale mahali ambapo unapokuwa umeshindwa kusimama katika nafasi yako, basi ukamilifu wa mume wako unashindikana kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo ni Biblia, sio mimi nasema. Ukamilifu wake unashindwa kutimilika, kwa sababu ili awe mwanamume kamili, mke lazima awepo hapo, asimame katika ile nafasi yake, na asiwe msumbufu, asiwe mharibifu, na asiwe mchochezi, wala asiwe msababisha matatizo. Amen. La mwisho katika hili ni kwamba hakikisha unayalinda mafuta ya mume wako. Amen. Unafanya nini? Unayalinda hayo mafuta ambayo Bwana ameyaweka kwake, wewe yanakutaka wewe uweze kuyalinda. Yeye amewekwa kwake ili ayatumie, lakini wewe umepewa kuyafanya nini? Kuyahifadhi yaendelee kuwepo ili yasije yakaisha. Anapotoa na kutoa na kutoa, na huku hapokei kitu kutoka kwako ambacho kitasababisha yale mafuta yaendelee kukaa, kwa maana ya kwamba yale magumu ambayo anapitana nao pale katika utumishi wake ni mapepo, ni watu wamemchosha akili, ni kanisani watu wameshindwa kusimama vizuri, amefika ameacha watu wafanye hivi, anakuja anakuta wamefanya hivi. Sasa kule kughafilika kwingi kunapunguza ile nguvu ya mafuta, mafuta yake yanapungua. Kwa hiyo unakuta hata ule upako ambaye angekuwa anasimama nao anashindwa sasa, kwa sababu kichwa kimejaa ndi. Huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu ameharibu hivi, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Kwa hiyo vile vinakuwa vimejaa, lakini hakikisha wewe unakuwa sehemu ya kuyalinda yale mafuta. Amen. Kwamba yanapotokea mambo kama hayo, wewe ndio unafanyika sehemu ya kuhakikisha kwamba unamtengenezea mazingira ya kutokuruhusu yale mambo yakakaa ndani ya moyo wake, kwamba yatoke. Yaani wewe unayatengenezea mazingira yaondoke. Na unayatengenezea mazingira yaondoke kwa jinsi gani? Kwa kuhakikisha kwamba una uwezo wa kumpa suluhisho, jinsi, ushauri, namna gani ya kufanya. Mimi mume wangu nafikiri ungefanya hivi ingekuwa hivi, nafikiri ungefanya hivi ingekuwa hivi. Hata kama ni mtu anafanya kazi. Mimi wakati mume wako afanye kazi na ana kitu kidogo ambacho mnaweza mkahangaikana, mwambie mimi nataka hela kupika vitumbua, mwambie mimi nataka hela kufanya hivi, chochote kile kidogo ambacho unaweza kufanya, lakini ili mradi ukijua namna gani. Usikae nyumbani ukasubiri kikapu cha sadaka. Usikae nyumbani ukasubiri mume wako, na mume wako akifika pale kanisani akaona na watu watoe, badala ya kuhubiri injili ya kweli ataanza kuambia hamtoi nyinyi pesa, hamtoi. Kwa sababu gani? Mama yuko nyumbani anasubiri kikapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha ile siri iliyoko ndani yako ifanye kazi. Haleluya. Kikapu cha kanisani kikijaa na kisipojaa, lakini familia itasimama. Ndipo pale mume wako atasimama na nguvu kwa ajili ya kuihubiri injili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mchungaji mmoja Nairobi akasimama nyumbani hakuna chakula, hakuna kitu gani. Mke wamekaa wanaangaliana na watoto. Watu na familia zao wamekuja na magari kama hivyo wamepaki hapa. Yeye amefika kanisani, aha. Watu wanaimba sifa wanamaliza, wakaabudu wakamaliza, akasema haya, wanamkaribisha mchungaji, process zote zimefanyika. Akafika pale akasema jamani nashukuruni, lakini sihubiri mpaka mkaninunulie chai. Hamwezi kunywa nyinyi chai na nyumbani kwenu na watoto wenu, na mimi sijanywa chai. Kwa sababu gani? Mama alikuwa anasubiri kikapu cha sadaka. Kwa hiyo hawakunywa chai siku hiyo kwa sababu kikapu kilikuwa kinasubiriwa na kulikuwa na pesa kwenye kikapu cha sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mume anashindwa sasa kuhubiri, anaanza kudai chai madhabahuni. Haleluya.
Ili familia yako iweze kusimama na utumishi wa mume wako uweze kuwa mkuu, akatimize kusudi la kuumbwa kwake. Amin. Basi lile ambalo naweza nafikiri huko kwenye mama mchungaji nimalizie hapo, nije nizungumze habari ya ngoja niseme hili, naona nazuiliwa niliseme hili, hata kama tutaachia hapo na tutakuwa tumepata kitu kama muda utatosha. Katika Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, no. Ngoja hapo ni kwa Elikana. Esther sura ile ya kwanza, tunaona kuna huyu mfalme Ahasuero ambaye alimuoa mwanamke anaitwa Vashti akawa malikia. Hichi ninachotaka kusema na wewe sasa, kama nikiwa nalimalizia hili, ni kwamba unapokuwa umekaa kwenye hiyo nafasi yako kama mke, hakikisha kwamba haukai kwenye hiyo nafasi kwa ajili yako, bali unakaa kwa ajili ya wengine. Amen. Kwa hiyo sasa huyu Vashti alikaa kwenye ile nafasi kwa ajili yake, na alijiwekea yeye, mimi ndio ile nilisema mwanzo kwamba mimi ni first lady, mimi ni hivi, mke hivi. Sasa kiburi kikaumbika ndani yake. Kwa hiyo ukikaa katika nafasi hiyo kwa ajili yako, unaruhusu kiburi, shetani, umruhusu shetani aweze kuingia na kuanza kukutumia. Kwa hiyo yule Vashti, tunafahamu hiyo hadithi ya yule mwanamke, wakati mume wake aliandaa sherehe, alafu mume wake akafurahia na akataka aje mbele aweze kujionyesha, yani mume wake ajisifie tu mke wake. Yule mama hakutokea mbele, alikataa, na hicho kilikuwa ni kiburi. Na kwa sababu ya kukataa alipoteza ile nafasi ya umalikia. Sasa sisi tunaweza tukaipoteza hiyo nafasi tukingali bado tuko kwenye hiyo nafasi, kwamba ukaipoteza ukaondolewa ile crown katika ulimwengu wa roho, pamoja na kwamba ukabakia kuwa mke, lakini ile crown inakuwa imeondoka, kwa maana kwamba ile kazi ambayo ulitakiwa kuifanya inakuwa sasa huwezi tena kuifanya kwa sababu nafasi yako imeondolewa ile crown. Kwa hiyo Vashti aliondolewa ile crown. Lakini tunaona kwamba mfalme akaanza kutafuta mwanamke ambaye atakayeweza kuisimamia ile nafasi. Tunamuona Esther ndo amekuja ameipata hiyo nafasi. Esther alipoipata hiyo nafasi ameanza kukaa vizuri katika ufalme ule, na njama zikaanza kuandaliwa kwa ajili ya watu wake kuuawa. Mordekai alipokuja kumwambia kwamba bwana, tufanye maombi, wewe uko pale ndani unaweza kutusaidia kuhusu hili, akasema hapana, kwamba kuna mahali fulani alikuwa ameshaona kwamba mimi nimekaa hapa jamani, rasi ndio hii sasa, mimi nimeolewa, kila kitu kiko sawa, mnaniambia tena nianze? Hapana, hapana, hapana. Ndio Mordekai akamwambia, bwana, usifikiri kwamba na wewe utapona, hautapona. Ndio akili ikaja kwa Esther na akaingia kwenye maombi kweli, wale kule wamefunga na yeye akafunga, wakaingia kwenye maombi na wakaruhusu ile nafasi akaingia kwa mfalme kinyume na sheria, kwamba kibali kikatoka kwa mfalme. Na alivyoingia pale kwa mfalme aliweza kukomboa taifa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokaa kwenye ile nafasi ambayo unayo wewe kama mke wa, hakikisha kwamba haukai kwenye hiyo nafasi kwa ajili yako, kwamba unakaa kwa ajili yako kwa sababu unakuwa umetengeneza ubinafsi ndani ya hiyo nafasi. Usitengeneze ubinafsi ndani ya hiyo nafasi, kwamba usijitengenezee fence. Kuna mtu anaweza akasema kwamba mimi sasa mimi hivi mimi. Usijitengenezee hiyo fence. Hakikisha unaelewa kabisa kwamba uko mahali hapo kwa ajili ya. Kama mwanzo nilivyoanza kufundisha hili, nilisema kwamba mke wa mtumishi na yeye ni mtumishi. Kwa hiyo usijiweke kwenye fence yako. Hakikisha kabisa kwamba unafikika. Unafikika kwa sababu wakati mwingine unapojitengenezea fence unaweza ukawa maadui wanakuja kukushambulia hata na wewe, lakini kwa sababu ulitengeneza fence, hata kama wanakuja kumshambulia mume wako, lakini na wewe nawe ukawa ni mmoja wa kupata hasara hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili nimeona Roho Mungu amesema niliseme kwamba uishi kwa faida ya watu wengine ama kwa faida ya ufalme huo, kwa maana ya ule utumishi. Na ukifahamu hilo utalinda kile kiti, yaani utayalinda yale mafuta kama nilivyosema, utayatunza, Na utayaombea. Kwa nini? Ili uendelee wewe kukaa kwenye nafasi hiyo. Maana usiposimama katika hiyo nafasi ya kugharamia, kulinda, kutunza, kuyaombea, kuhifadhi, kuyaheshimu, siku mume anaharibikiwa na wewe umeharibikiwa, kwamba hautakuwa mama mchungaji kama mume wako si mchungaji, si ndio? Si ndio hivyo? Hautakuwa mke wa mfalme kama yeye sio mfalme tena. Kwa hiyo unatakiwa uyatunze yale mafuta, kile kiti cha mfalme hakikisha unakilinda, hakikisha unakitunza kimekaa vizuri na kukiombea, na ile nafasi unaishughulikia iweze kukaa vizuri. Kwa kufanya hivyo ni ili wewe uendelee kuishi pia maisha marefu hapo. Amena. Basi naomba nihame hapo sasa, maana naona muda sasa unaisha. Hata kwa kifupi sana hii robo saa iliyobaki niseme kuhusu hayo mengine. Kwa hiyo msaidie mume wako aweze kukaa kwenye kiti hicho vizuri, mshauri mume wako aweze kukaa vizuri hapo, na ili neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja na nyinyi. Amen. Kwa hiyo katika kipengele kile cha pili kinahusu mwanamke, tambua wewe ni mtumishi, yani mwanamke mtumishi. Mwanamke unapaswa utambue kwamba wewe ni mtumishi. Kwa hiyo sasa tumeshawaweka pembeni waume zetu, hawako tena sasa. Sasa ni sisi wenyewe. Amen. Kile ambacho wewe unatakiwa kukifanya kama wewe, kwamba wewe umeitwa, wewe ni mtumishi wa Mungu katika eneo lolote lile ambalo lilokabidhiwa. Ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ni mke, ni mtumishi wa Mungu kwa sababu wewe ni mama, ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ni mtumishi unayesimama madhabahu. Kwa hiyo katika yote hayo unawezaje ukayatumia ama ukayatendea kazi wakati wewe ni mtu mmoja, nikawa mke, nikawa mama, nikawa mtumishi at the same time. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote yakawa yameenda vizuri. Kwanza la kwanza unatakiwa uitambue kwanza hiyo nafasi yako, yaani uzitambue hizo nafasi ulizo nazo zote, kwamba utambue mimi ni mke, nimeolewa na nina nafasi katika kusimamia hilo. Mimi ni mama, sijazaa, natarajia kuzaa, kwa hiyo nitalea. Na mimi ni mama, nimezaa, natarajia nalea. Na at the same time mimi ni mke, nagawaje hayo? Mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ni mke tena na mimi ni mama. Nagawaje hayo ama hizo nafasi ili niweze kuzitumia vizuri? Kwa maana kwamba ninapofika mahali pa kutambua nafasi zote hizo tatu, itanipa mimi kukaa vizuri kwenye ndoa yangu ama katika ile nafasi ambayo niliyo nayo kama mtumishi ama kiongozi katika eneo lolote ambalo nimepewa. Nitaanza kuzungumza habari za Sarai. Sarai ni mwanamke ambaye nataka tujifunze kwake kwa sehemu. Ni mwanamke ambaye hakutambua nafasi yake kama mke, hakutambua nafasi yake kama mama, na hakutambua nafasi yake kama mtumishi. Sarai alibeba hizo zote tatu, pamoja na kwamba hakuwa amezitambua, lakini kwa mfano hakutambua nafasi yake kama mama kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu bila kuzaa. Kwa hiyo ile nafasi ilikuwa iko kama inapwaya, na hakutambua nafasi yake kama mke, kwa sababu kama angeitambua nafasi yake kama mke asingeruhusu Hajiri kuona utupu wa mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama angeitambua nafasi yake kama mke angekaa, kwa sababu kwa miaka yote ambayo walikaa, kwanza wakati ambapo alitakiwa ayafanye hayo ni wakati akiwa bado na nafasi nzuri, kwamba umri wake bado unamruhusu, kwamba anahangaika. Lakini sasa kwa umri aliokuwa amefikia, alikuwa ni kusubiri kumwona Bwana anafanya nini. Lakini kwa sababu amekuwa katika muda wote huo hakuitambua nafasi yake hiyo, ndipo alipoenda kuruhusu kwa ridhaa yake mwenyewe kumpelekea mume wake mwanamke ili aweze kupata mtoto. Kwamba yeye alichoangalia, aliangalia ule uhitaji wake, hakuiangalia nafasi yake. Kwa hiyo ukienda kwa namna hiyo unaweza ukaipoteza nafasi yako kwa sababu ya uhitaji wa muda mfupi. Amen. Tunafahamu hata Esau ilikuwa hivyo hivyo, kwa sababu ya njaa ya muda mfupi akaweza kupoteza haki ya uzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo Sarai akapoteza ile nafasi, na hiyo nafasi Ni muhimu sana, nisikilize vizuri sana, ni muhimu sana, na gharama yake imekuwa ni kubwa kuilipa, na mimi sijui, ni Mungu mwenyewe ndio anasimama kwa ajili ya kuilipa. Lakini kinyume na hapo, ilikuwa ni mbaya kwa ajili ya ulimwengu, lakini ilitokana na mtu mmoja tu ambaye hakuwa ameijua nafasi yake kama mke, kama mama na kama mtumishi. Wakati alipofungwa tumbo, Mungu alikuwa na kusudi na yeye kwamba tumbo lile lilikuwa lije lilikuwa ni la agano, niseme hivi, lilikuwa ni la agano. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kwa wakati fulani Mungu alikuwa amekusudia kipita katika tumbo lile. Kwa hiyo hakutaka chochote kitangulie. Kwa hiyo Sarai kwa kutokujua hilo akaruhusu uchafu ukapita. Na ule uchafu ulipopita ndio huyo kaelewa kwamba ndivyo ilivyo, kwa sababu baada tu ya Hajiri kuzaa mambo yaligeuka, nyumba ikawa haina amani tena. Na kukosa amani, vurugu iliingia kwenye nyumba, mara Hajiri anafukuzwa, mara hivi, Mungu aliingilia kati, Ibrahim sasa hana raha. Yaani mesi iliingia katika familia kwa sababu ya yeye kutokujua hizo nafasi zake tatu. Kwa hiyo sasa wakati huu ambapo wanahangaika hivyo, kwa hiyo ikamgharimu Ibrahim kumgeukia Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya Hajiri na Ishmaeli, kwa sababu ni uzao wake, umetoka kwenye kiuno chake. Kwa hiyo kama mwanadamu Ibrahimu anaumia, mtoto wangu anafukuzwaje? Anaendaje? Na ni wa kwangu. Tena mbaya sana ni yeye ndio amenifanya nikaingia hapo. Mungu, naomba ukalitazame hili. Na Mungu akalitazama. Ndipo Mungu akampa neema nani huyu Hajiri na mtoto wake Ishmaeli. Na kutoka kwenye kiuno cha Ishmaeli ndio yakatoka yale mataifa 12, wafalme sio wafalme maseyidi 12. Yaani ulitoka uzao 12 huo, kama jinsi ambao uzao 12 umetoka huku wa agano. Lakini uzao ule 12 wa maseyidi,
Naomba nitoe mic. Uzao ule 12 wa maseyidi haukutakiwa kuwepo, na hilo ambalo linatesa dunia mpaka leo ni kwa sababu ya mwanamke mmoja tu hakuijua nafasi yake hiyo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasababisha hasara. Sarai alisababisha hasara katika ulimwengu. Leo tunaona kabisa eti na Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba atawabariki. Na wewe angalia ni baraka ngapi ziko katika ukanda huo wa Uarabu. Hata uko Ulaya, hata Marekani, hata wapi, sio matajiri hivyo. Utajiri wote wao Mungu amewapa wale. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alililia uzao wake, tumbo nini, kiuno chake. Lakini ilikuwa isiwe hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta
kwa kutokujua nafasi zetu vizuri, tunaweza nafasi hizo zetu tatu, unaweza ukajikuta ukatengeneza mazingira ya hasara na uharibifu kwenye maisha yako yote, ukaishi kwa kulia na ukashindwa ku reverse back. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba katika kila ambacho kinatokea katika maisha yangu, kwanza napaswa niitambue nafasi yangu katika eneo hilo, ili nitakapoijua nijue namna gani ya kuishi katika hilo, nisitetereke wakati wa uhitaji huo wa muda mfupi, nikapoteza heshima na dhamana ambayo Bwana alikuwa anithaminisha. Kwa sababu kuanzia hapo ndoa ya Ibrahimu haikuwa tena na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba Isaka alizaliwa, lakini ndoa haikuwa tena na amani na familia ile haikuwa tena na amani. Lakini aliyesababisha nani? Mwanamke ambaye hakujua nafasi yake kama mama, ili atulie apewe. Hakujua nafasi yake kama mke, akaruhusu house girl akaona utupu wa mume wake, na hakujua nafasi yake kama mtumishi kuweza kuelewa kwamba tumbo lake lilihifadhiwa kwa ajili ya agano na Mungu. Amen. Nasema haraka haraka kwa sababu sasa na muda umeenda. Kwa hiyo hizo ni nafasi ambazo tunapaswa kuzifahamu sisi kama watumishi. Amen. Kwamba nafasi yangu ya utumishi lazima niijue ili nisije nikashindwa kuitendea kazi, kwamba nisivichanganye, kwamba Sarai alichanganya hizo nafasi, ndio yeye alisababisha ule mkorogo. Alichanganya nafasi ya utumishi, kachanganya nafasi ya umama, kachanganya nafasi ya uke kama mke. Kwa hiyo akaleta ile mesi, akafunga pale mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ni eneo ambalo usichukulie vitu vinavyotokea katika maisha yako kimya kimya. Tunafahamu kabisa hata leo wako watu wameokoka, ni wamama, tena mwingine hata ni wachungaji. Uweze kukuta kwamba kwa sababu jambo hili alikufanyika kwa Sarai peke yake na Ibrahimu, inawezekana kikafanyika hata sasa hivi, kwani Mungu si ndio yule jana na leo na hata milele? Alafu sasa mimi tukakaa, mimi na mume wangu ndio mchungaji, alafu nafika mahali nasema kwa nini hatupati mtoto, kwa nini hatupati mtoto? Ama nimeokoka na mume wangu tumeokoka, kwa nini hatupati mtoto, kwa nini hatupati mtoto? Twende tukatafute watoto. Wakaenda huko wanakotafutaga watoto, wanaopigwa cheusi chekundu wapate watoto. Alafu kisha unashangaa unapewa nyoka badala ya mtoto. Ukimtazama unaona ni mtoto, lakini yule si mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wanaishi na watoto wa namna hiyo ndani ya nyumba zao. Lakini unakuta kwamba umeshaharibu hatima yako, lakini hujui kwa nini Mungu alifunga hilo tumbo. Kwa nini usimngoje Bwana? Kwa nini usimlilie Bwana? Kwa nini usikae kwenye nafasi yako? Kwa nini usijue nafasi yako kama mke? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usijue nafasi yako kama mama? Kwa nini usijue nafasi yako kama mtumishi? Mtumishi ambao unaweza ukapiga magoti ukaomba kama Hana alivyoomba mpaka Eli akasema wewe mlevi. Eli akamwambia wewe mlevi. Hana akaomba, mume wake anambembeleza akamwambia hapana. Mume anamwambia jamani, mimi nipo ni mume wako, nampa Penina portion hii moja, wewe nakupa mbili. Akasema sawa, lakini bado namlingana Mungu kwa ajili ya hili. Na akamlingana Mungu na akaenda hatua moja mbele. Ulishaona nadhiri ya namna hiyo? Una milioni 1 kwa Mungu, nipe milioni 1 Bwana, ukinipa nitakurudishia hiyo milioni 1. Hiyo ndio nadhiri aliyoweka Hana. Akaniambia ukinipa mtoto nitakupa mtoto. Sasa huyo alikuwa na haja ya mtoto kweli? Ni kweli alikuwa na haja ya mtoto, lakini alimwamini Mungu. Na alipomwamini Mungu katika hilo, na Mungu akampa mtoto yule, na kweli akatimiza ahadi ile akampelekea. Mungu akampa watoto watano zaidi ya Samueli. Mwanamke anaijua nafasi yake kama mama, kama mke, kama mtumishi. Ilikuwa ni rahisi kwa Hana kumwambia mume wake, si uongee na Penina basi anipe hata mtoto mmoja nikae naye. Ilikuwa ni rahisi, lakini aling'ang'ana akasema, nataka wa kwangu, nataka wa kwangu, nataka wa kwangu, nataka wa kwangu. Na Mungu akatenda wakati ulipofika, Samueli akazaliwa. Naomba nitoke hapo ili hii dakika ngapi iliyobakia hapa? Dakika 5 iliyobaki, tumwangalie mwanamke mtendakazi. Mwanamke mtendakazi ni mwanamke mtumishi anayetumika akijua wajibu wake ni nini katika utendakazi wake. Ni mwanamke anayetumika akijua wajibu wake ni nini katika utendakazi wake. Mwanamke ambaye ni mtumishi ama mtendakazi anatakiwa kutambua wajibu wake kwa Mungu, anatakiwa kutambua wajibu wake kwa kanisa, anatakiwa kutambua wajibu wake kwa jamii kama mwanamke. Anatakiwa kujua wajibu wake kwa Mungu, kanisa na jamii kama mwanamke. Tunajifunza kwa Dorcas. Sema kwa kifupi kwa Dorcas. Sidhani kama Dorcas alikuwa ni mwanamke anayejulikana sana. Dorcas amekuja kujulikana baada ya kufufuliwa kwake. Historia yake inatokana na hilo. Lakini ukiangalia ni mwanamke aliyekuwa amejitambua kama mtendakazi. Kwamba yeye alifocus akaangalia eneo lake. Kwa nini nasema habari hii? Kujitambua kama mtendakazi ni uweze kuelewa eneo lako ni lipi na ulisimamie kisahihi. Kwamba wewe ni nani, unapaswa kufanya nini ama natakiwa kufanya nini, na eneo hilo nilisimamie vizuri kwa usahihi pasipo kuangalia yule anafanya nini ama yule mbona amefanikiwa kwa sababu anafanya hivi. Kwa sababu hiyo ni tabia wanawake tuko nayo. Lakini mwanamke ambaye ni mtendakazi ataijua nafasi yake ya utendaji na atasimama katika hilo, atafocus katika hilo. Dorcas hakufahamika wala hakutambulika. Waliomjua Dorcas ni wajane. Alijua ndio eneo lake lile. Kwa hiyo urafiki wake ulikuwa ni kati yake na wajane kwa kuwatengenezea mavazi. Kwa hiyo hata siku alipokufa waliomlilia ni wajane. Si ndio? Waliomlilia ni wajane kwa sababu alitambua utendakazi wake katika ile nafasi alionayo. Kwa hiyo wale wakasema sasa nani atatuvisha tena jamani? Haiwezekani. Wakakimbia wakaenda wakamtafuta nani? Kiongozi wao. Wakamwambia huyu amekufa. Na Biblia
Walikuja na nguo zao, kwa maana ni wale ambao Dorcas alitenda kazi yake vyema kwao. Kwa hiyo mbele za Mungu alitambua nafasi yake kama mtendakazi. Kwa hiyo aliwatendea wale wajane akijua anamtendea Mungu, na akaijua nafasi yake kwa kanisa. Kwa hiyo wale wajane waliokuwepo ndani ya kanisa hawakupungukiwa kwa sababu Dorcas alikuwepo, na akaijua nafasi yake kwa jamii. Kwa maana hiyo jamii iliyomzunguka haikukaa kwa aibu kwa sababu Dorcas alikuwepo. Kwa hiyo wale ambao walifaidika na kunufaika kupitia yeye ndio walibeba yale manguo yao na makorokoro yao yote, wakaja nayo wakasema, jamani, hapana, hapana. Wakalia, wakalia, wakalia mpaka Mungu akasikia. Ukiijua nafasi ya utendakazi wako na ukaifanya vizuri, wale watakaokuwa wanaguswa na utendakazi wako ndio watakaosimama mahali palipobomoka kwa ajili yako. Kuna wakati mwingine hautahitaji hata kuomba. Maombi yao ndio yatakayokuwa yanakusogeza. Maombi yako ndio yao yatakusimamisha. Maombi yao ndio yatakufanya wewe uwe na utele. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo unayoyafanya kwao, wanamlilia Mungu na Mungu anakupa zaidi, na unaendelea kufanya, unainuka katika nafasi yako ya utendakazi. Mbele za Mungu unainuka, mbele za jamii unainuka,
na mbele za kanisa unainuka. Amen. Kwa hiyo ukiijua nafasi yako kama mtendakazi, utabebwa bila kujua nani anakubeba. Kuna watu, kwa mfano hawa wajane, ni watu ambao walikuwa wanaonekana hawana msaada wote wanaoweza kutoa kwa mtu, lakini walikuwa na msaada, maana Dorcas alifufuka kwa sababu yao.
Kwa hiyo inawezekana ukafika mahali pakawa ni pagumu kwa ajili una matatizo yako ya kibinafsi, lakini kwa sababu kila siku wakienda mbele za Mungu, wale wanaowatendea wanaenda wakimwambia Mungu, mkumbuke Hellen, mkumbuke Hellen, nilikula jana kwa ajili yake. Mwingine kwa anasema nimevaa kwa ajili yake. Mwingine kwa anasema jamani, mimi nimeokoka kwa ajili yake. Mwingine kwa anasema aha, na Mungu atasikia na yale ambayo yanayonikabili yataondoka.
Haleluya. Kwa hiyo kujua nafasi yako kama mtendakazi itakupa nafasi ya wewe kuinuliwa na wengine, na ukakuta wakati mwingine ukashangaa vitu vinaenda vinaenda vinaenda, usijue vinaendaje. Kuna watu wanakuwa wamesimama, lakini ukiwa kazi yako ni kuruka hapa kuruka hapa, hujui nafasi yako ni ipi, hujui utendaji kazi wako ni upi, hujui hiki, kazi yako ni kuruka hapa na hapa na hapa na hapa. Hata ukitafutwa katika ulimwengu wa roho hauonekani na haupatikani, lakini katika ulimwengu wa damu na nyama uko busy kweli, unafanya, lakini unafanya nini? Tambua nafasi yako katika utendakazi wako. Kama wewe umewekewa ni jikoni kupika, kisha unapika vizuri sana na watu wanakula vizuri sana, katika jiko hilo hilo Bwana atakuona naye. Kwa hiyo usije ukaangalia ukafikiri kwamba mimi nataka niwe mahali mbele najulikana. Hapana, Dorcas hakujulikana. Unaweza kuwa kazi yako ni kukarimu. Sikilizeni niwaambie, mimi kuna wakati
Miaka imepita karibu miaka 10 na mimi tulikuwa tukikaa kwenye, wakati tuko Moshi kwenye ukumbi wa sinema, mimi nakaa kiti cha nyuma, cha nyuma kabisa. Siku zote watu wanakimbia wanaenda kukaa kule mbele, mimi nakaa kiti cha nyuma. Kwa nini nilikuwa nakaa kiti cha nyuma? Nilikuwa na siri. Siri ilikuwa ni nini? Choo kilikuwa kiko hapo na harufu ilikuwa inatoka mbaya. Kwa hiyo mimi nikaa nakaa pale bila mtu kujua kwa nini nakaa pale. Kwamba mtu akitoka tu chooni mimi naenda kusafisha choo, na hakuna mtu alikuwa anajua. Na wakati nafanya biashara naingiza mamilioni ya hela, lakini nilikaa nikajua utendakazi wangu ni upi. Nikakaa pale nyuma, nikafanya hivyo kwa muda kadhaa. Leo nasimama madhabahuni nikiwatia watu moyo na kuwasimamisha watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati nilitambua utendakazi wangu, nilishuka katika hilo. Kwa hiyo tusitazame kuinuka tu, tazama utendakazi ambao Bwana ameweka ndani yako ni upi, ili usimamie vizuri.
Haleluya. Oh, glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na siniache tu sasa. Lakini ile siri ambayo ni kuacha na maneno haya, ile siri ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke, hakikisha inafunuliwa kutoka ndani yako na inaingia katika utendaji, kwa sababu ndani ya Sarai kulijificha muujiza, na ndani yako mwanamke siku zote kuna muujiza. Hilo ndio neno ambalo nataka kuacha nalo, ukirudi nyumbani ukayatafakari hayo. Kama kuna mahali ulikaa vibaya, yatafakari hayo maeneo matatu ili uweze kuona ni katika eneo lipi ambalo ulijichanganya, na tutaomba saizi pia ili uweze kuanza kuingia kwenye utendaji wa kurejea kwenye nafasi yako ili Bwana aweze kukuheshimisha.
Tusi.